Itakusaidia kuenda pale mbele ya Mungu ukitumia dini. Dini imejichanganya. Dini ndio imetuletea hii shida yote kwa kutumia pesa na corruption ambayo inaendelea. Bunge hoye! Bunge hoye! Kwa majina naitwa Isaya Muriithi, mjumbe wa Mungu kutoka bunge ya Manyatta, Nakuru. Yangu ni machache leo kama mtu wa Mungu na kujaga kuletea Wakenya habari ambayo haina mtu mwingine Kenya na ambayo inakuja yangu haikahagi sana, sababu Wakenya wamezoea manabii wa uongo. Mimi nasemanga ukweli. Yangu nikianza nitaanza kusema makosa mahali iko kwa Wakenya na ni kwa nini tunapitia hizi shida zote. Hizi shida ni shida ambazo hakuna jambo linafanyika duniani kama Mungu hajui. Huyu Ruto nimkumbushe kwamba kwa Wakale kuna prophecy inasema mtu wa nyota, na huyo mtu wa nyota akitokea kutakuwa na shida sana. Pia kwa Wakikuyu kunasemaga uhasama utatoka katika Lake Victoria. Hii ni kusema nini? Ruto uko katika mizani ya unabii na ni lazima Wakenya wapitie katika hiyo usani. Ukienda kwa Biblia inasema nchi iliyo chini ya Kush ya Ethiopia, Kush ni Ethiopia, ambayo inasema Mungu anatamani mahali hapo, kumaanisha Mungu hako hapa na anajua kila kitu kinaendelea. Hii nayo kanisa ya saa hii kwa kupekua pekua ile wanapekua kubahatisha, wanasema Kenya Revival ama Great Revival, na mimi naweza iita restoration ya kanisa ya mwanzo ambayo ndio itakuja. Hii mambo mnaona tunapitia wa Kenya si kubahatisha. Mungu anaangalia tu na afanye chochote. Hata mkiomba kwa mti wewe tu ndio utajipigania mwenyewe, uende mbele za Mungu ukiwa peke yako bila kufuata dini, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo ama Muhindu, hakuna kitu itakusaidia kuenda pale mbele ya Mungu ukitumia dini. Dini imejichanganya. Dini ndio imetuletea hii shida yote kwa kutumia pesa na corruption ambayo inaendelea. Ningeomba hivi Wakenya mjue hivi kwamba ni kuna mambo solution iko, na hii solution hakuna mtu ako naye Kenya saa hii, sababu mmepumbazwa, hamuna maono, hamuna wisdom, mmekuwa wangumu kama Firauni, sababu viongozi wengi wanatumia dawa kwa uongozi kufika mahali wako. Ni dhihirisho kwamba huo uongozi uko ni wa giza. Ni wa giza kwa nini? Mungu alinionyesha mbwa mbili kwa serikali ile iliyopita ya Uhuru na hii iko, lakini zilikuwa na characters tofauti. Hizi characters ndizo zinaonyesha hii serikali ya Uhuru ilikuwa namna gani na serikali ya Ruto iko namna gani. Tofauti ya serikali ya Ruto na ya Uhuru. Ya Uhuru ilikuwa mbwa ya brown ambayo imekonda mzima, na serikali ya Ruto ilikuwa mbwa nyeusi kadogo kanajivulisha, ambako ni kambwa ambako hakana kichwa. Kumaanisha hii serikali haina kichwa, haina mwelekeo. Nikisema hivyo nasema bila kuogopa. Kenya kuna solution. Nimepewa na Mungu solution ambazo zinaweza saidia Kenya, na hata mkae miaka 1000 hizo solution msipofanya ama mjue yale mambo yako, hakuna kitu itaendelea Kenya. Hizo region zote za Kenya msipojua kwamba moja ni kwamba our religions zimekuwa hazifuati Mungu wa ukweli, zimejichanganya. Pengine ujipeleke mbele ya Mungu peke yako mwenyewe. Ya pili, kuna solution ya pili, agriculture. Agriculture ni another solution. Mungu amenipea solution yake. Population, Mungu amenipea solution ya population. Ya tatu, kuna hii mambo ya Kenya na tribe zake.
Na ni watu gani ambao anatumia, atatumia kurekebisha nchi. Haya, kuna jambo litatokea ambapo litatokea katika Kenya na dunia mzima. Amenipea nchi ile itainua Kenya irudi pale juu. Saa hii tunaona Ruto anaenda West, lakini West haitasaidia Kenya. Mungu amenipea solution. Ni nchi gani Mungu ametayarisha ya kuamsha Kenya after the catastrophe ile itatokea? Kwa hivyo ningeomba Wakenya, hizi solution ziko, ni lazima serikali ijue kwamba hakuna jambo litafanyika lizuri kwa wananchi wa Kenya, ila tu hizo solution zifuatwe na zikaliwe chini, watu wajue ni nini watafanya Wakenya, wapangwe, ndio hiyo mambo yote ikuwe laini. Kwa hivyo vile jua linachomoza na likitua, sauti ya Mungu haibadiliki kamwe. Nitamalizia hapo sababu Mungu atakangi mtu wa maneno mingi. Shalom, shalom. Shalom, shalom.
Shalom.